Tunaanza kumwona mhudumu hapa anakimbizwa na mchizi hapa. Ilikuwa ni vurugu sana hapa ndani mtu wangu. Huyu mchizi anaitwa Joe. Ana mtoto mmoja wa kike ambaye ni huyu hapa anaitwa Precious. Huyu mchizi alipataka ajali ya gari mwaka mmoja nyuma, hivyo ikasababisha mke wake kupoteza maisha na yeye mwenyewe pia kuwa kwenye hii hali. Mtu pekee ambaye amebaki anamjali na kumhudumia na huyu mtoto wake wa kike Precious. Kila mhudumu ambaye amekuwa akija hapa kumhudumia amekuwa akishindwana naye kabisa kutokana na ukorofi ambao yuko nao. Upande wa pili huku kuna huyu bidada hapa anaitwa Judge. Yeye amekuwa akitafuta kazi sana yani, lakini mazingira yamekuwa akimtema kila mara. Hata hapa anapoishi anadaiwa kodi kinoma yani. Precious bado anasoma, lakini hawezi kwenda shule kwa sababu ya baba yake hana mtu wa kumwachia kabisa. Maana yeye ndiye amekuwa kila kitu hapa. Kuna muda machozi yanamtoka tu naambiwa. Huyu mchizi hapa anaitwa Daniel, ni mwanasheria lakini pia ni mdogo wake Joe. Leo wanajadili namna ambavyo wanaweza kumpata mtu ambaye ataweza kumhudumia mzee wao pindi dogo akirudi shuleni. Kwa nini tusiweke bango getini? Baba yako anahitaji mtu mwenye taaluma ya uhudumu, sio mtu yeyote tu. Mwisho wakakubaliana kuwa wasambaze mabango ya kumtafuta mhudumu ambaye atakuja kumhudumia baba yake. Jachi leo amepata kazi ya kumfanyia masaji ya miguu mshikaji mmoja hivi. Hivyo anaweka mambo yake sawa hapa ili asepe. Huyu anaitwa Esther, ni rafiki yake Jachi. Yeye anacheka tu kwa sababu rafiki yake amekuwa bingwa sana wa kubadili kazi. Jachi alipofika eneo lake la kazi akamkuta huyu mchizi hapa. Mchizi akamtaka mfanyie masaji mwili mzima kitandani, na mwisho kama vipi wamalize vizuri yani, kwa maana ya happy ending. Hili likamchanganya sana Jachi kwa sababu oda ya mchizi ilikuwa ni kufanyiwa masaji ya miguu tu, ikabidi ateme nyoya hapa. Akaona hii kazi ni ngumu sana. Sasa alipofika mitaa fulani hivi simu yake ikawa imeita, akaiweka sikioni hata hajaipokea yani. Alikuwa amechanganyikiwa kinomo na mbio. Akamweleza rafiki yake Esther kwa kila ambacho kimemtokea kwa mteja wake. Mwisho ikabidi Jachi amwazime 100,000 Esther ili amlipe kodi mwenye nyumba wake, lakini Esther naye akawa hana hiyo hela. Upande wa pili huku Precious analalamika kwa Daniel kuwa hadi hivi sasa hakuna mtu ambaye ametuma maombi tangu watangaze nafasi ya kazi. Daniel akasema kuwa ametuma maombi kila sehemu hadi redioni yani. Akamsihi Precious pale awe na subira tu. Hofu ya Precious ni kuwa anaenda shuleni Jumamosi hii, kama ikitokea hajapatikana mtu mzee wake atamwacha na nani hapa. Daniel akamwambia kuwa akipatikana tu lazima ampe mkataba wa miezi 3 bila kuacha kazi. Huku wakati Jachi anaongea na simu akaona bango la kazi hapa, ikabidi akate simu kwanza ili angalie kama anaweza kuifanya hii kazi. Caregiver, mimi najali na ninatoa pia. Caregiver, kugive tu na kukea. Naweza kuifanya hii kazi. Akagonga mlango hapa. Precious ikabidi amfungulie. Wakati huo alikuwa anamuita mlinzi wao Israel hapa, maana hakuwepo kabisa getini. Mawazo ya Jachi alijua anakuja kuwahudumia watoto hapa, akapitiliza hadi ndani kuongea na mama yake Precious unaambiwa. Joe alipomwona tu akaanza kumkimbiza, anamuita Melissa. Mimi sio Melissa, jina langu naitwa Jachi. Walikimbizana sana hapa ndani. Precious akakuta watu wanakimbizana tu hapa, ikabidi amtulize kwanza mzee wake na nini. Jachi alikuwa na wasiwasi kinoma yani. Jachi akamwomba Precious amuitie mama yake, lakini akaambiwa hii kazi na mtu tayari. Alilalamika sana kuwa anaitaka hii kazi yani, akaomba awe hata mlinzi msaidizi unaambiwa. Napo akaambiwa kuwa nafasi zimejaa. Mchizi alikuwa anamuita Melissa tu kila akimuona Jachi. Sasa baadaye Precious akaanza kumfanyia interview Jachi, akaambiwa kazi yenyewe ni kumhudumia mzee wake. Baba yako huyu? Ndiyo, huyu mtu. Kuna tatizo kwani? Halipo. Akaulizwa uzoefu wake pale na nini, akatamba sana kuwa amefanya kazi kwenye maeneo makubwa ikiwemo hospitali moja hivi akawa ameitaja, lakini ulikuwa ni uongo tu kwa Jachi yani. Lengo lake alikuwa anataka apate kazi tu. Mwisho akaambiwa kuwa atakuwa analipwa 200,000 kila mwisho wa mwezi. Alishangaa kinoma yani. Kumhudumia tu huyu ni 200,000, kilikuwa ni kiasi kikubwa sana cha pesa, kwa sababu pia atakuwa analala hapa. Akaambiwa kesho akija atasaini na mkataba kabisa, na kadri ambavyo atakuwa anazidi kufanya kazi ndivyo mshahara wako utazidi kuongezeka. Basi bana, hizi taarifa akamfikishia rafiki yake Esther hapa, akamwambia kuwa anafanya hii kazi kwa sababu ya pesa tu. Yule mtu sio kichaa kihivyo wala sio mzima kihivyo yani, kama amechanganyikiwa hivi kitu kama hicho. Esther akamtakia kila laheri tu rafiki yake pale. Mtu ambaye haumjui vipi kama akiwa mwizi, mtekaji au muuaji? Hapana, nilimuuliza sana. Kwa hiyo ulitegemea kuambie ndio, si ndio? Nimeongea na kampuni inaleta mtaalamu wake hapa. Precious bado akawa anamwamini Jachi yani. Leo ndo siku ya Jachi kuja kuanza kazi hapa. Daniel akataka kujua uzoefu wa Jachi kwenye hii kazi. Jachi akasema kuwa alikuwa ni mwalimu na amewahi kuwa mhudumu wa mazoezi kwa Madam Esther. Daniel akamwambia kuwa atamwangalia kwa ukaribu zaidi. Mwisho akapewa maelekezo ya dawa ambazo anatumia Big Joe pamoja na muda ambao atakuwa anazinywa zile dawa. Wakati wakiwa hapa mezani, akatoka juu anakimbizana na Daniel hapa, wanacheka kishenzi yani.
Jachi akatambulishwa kwa Israel pale ambaye ni mlinzi wa hapa ndani, akaletwa hadi chumbani kwa mzee hapa na nini, lakini alikuwa anaogopa sana yani. Ataweza kuifanya hii kazi kweli huyu? Mchizi ni mkorofi kinoma ise. Lakini hii picha ukutani ikamshangaza sana Jachi. Lakini Precious akasema kuwa ni mama yake alifariki kwenye ajali ya gari, lakini alivyoitazama hii picha ni kama alikuwa anaijua hivi. Daniel akaendelea kumdadisi Jachi, lakini akawa na wasiwasi na sehemu ambayo alihitaja kuwa amewahi kufanya kazi. Mchizi akahisi pengine huyu ni muongo tu. Sasa baada ya muda kidogo Joe akaja anataka kucheza Daniel hapa, lakini Daniel hakuwa na mudi kabisa. Jachi akaleta maji hapa na nini, akafokewa sana na mchizi yani. Unaniletea maji kwenye hii chupa? Kisha akamwagiza mwambie Precious kuwa ajiandae kesho atakuja kumchukua kumpeleka shule. Sasa Precious ikabidi aanze kumzoesha Jachi hapa kumsaidia baba yake, lakini ilikuwa ni ngumu sana mwanzoni kwa sababu mchizi hakuwa anataka kabisa kulishwa na Jachi. Precious akambembeleza pale na nini, akahisi ameelewa mzee wake. Jachi alipojaribu kumnywesha maji hapa akamwagia kifuani. Hili likamuumiza kinoma Jachi yani. Akafika chumbani analalamika kinoma na mbio. Akaona kabisa hawezi kuendelea kufanya hii kazi. Mara akaja Precious hapa, ikabidi ampe mkanda mzima wa kilichosababisha mzee wake awe kwenye hii hali. Akasema kuwa walikuwa na familia ya furaha sana mwanzoni. Sasa siku moja wakiwa kwenye mtoko familia nzima wakapata ajali barabarani, na hapo hapo akampoteza mamake mzazi na mzee wake ndio akawa kwenye hii hali. Hata Jachi hii hadithi ilimuumiza kinoma. Precious akamwomba msaidie kumjali baba yake pale. Jachi akawa amekubali mtu wangu. Kumbuka mkataba hauwezi kuvunja hadi miezi mitatu ipite. Jachi akachoka kabisa ise. Leo Precious anasindikizwa kwenda shuleni. Huyu dogo anasoma nje ya nchi unaambiwa. Mzee wake alilia sana hapa yani. Hakutaka kabisa mwanaye aondoke hapa. Mchizi licha ya hali yake anampenda sana mwanaye aise. Jachi kabaki peke yake hapa ndani. Akamkaribisha mchizi kama vipi akale ile ameze dawa zake. Lakini Big Joe alikuwa na huzuni kinoma yani. Alimfukuza humu ndani unaambiwa. Jachi akaja hadi huku kwa mlinzi anakimbia kinoma. Israel, naomba msaada wako. Jina langu sio Msamaria, naitwa Israel. Jachi akamwambia kuwa anaomba wamsaidie Big Joe kwa sababu tangu asubuhi amegoma kabisa kunywa dawa wala chakula yani. Mlinzi akasema ukimaliza mwezi mmoja hapa utakuwa ni mtu sana na unastahili tuzo. Una maana gani kusema hivi? Akamwambia kuwa walikuwepo hapa kina Eliza, Mona Lisa na wengine wengi tu. Eliza ni nani? Hilo ndio swali ambalo ulipaswa kuniuliza kabla hawajakutwika huu mzigo. Eliza alikuwa ni mzuri kinoma yani. Alikuwa anamsaidia bosi vizuri unaambiwa. Lakini siku moja alichapwa vibaya na bosi. Kuna siku alimpiga Eliza hapa hapa, ikaathiri hadi medula oblongata kabisa. He? Wa pili alikuwa Mona Lisa. Alikuwa anajali sana huyu, lakini akawa amechoka unaambiwa. Kuna siku alimwacha bosi akatoka hadi nje. Tulimtafuta sana yani, tafuta yani. Ulitakiwa kufunga geti wewe. Kazi yangu unanifundisha tena? Naomba uniache. Nenda kwenye kazi yako pia. Kila mmoja baki kwenye nafasi yake, sawa? Usiku ulipofika, Jachi amechoka kinoma yani. Huwa na kinotibuku chake fulani hivi, anaandika kila jua likizama amebaki na siku ngapi. Ndio kwanza leo ni siku ya tatu naambiwa. Alipojiegesha tu, Joe akaja hapa kumgongea mlango. Nenda ukalale, ni usiku sana sasa hivi. Lakini Joe akaendelea kugonga tu hapa. Ikabidi atoke na usingizi wako na mbio. Ni siku nyingine ngumu kazini kwa Jachi leo. Mzee analia tu hapa. Ikabidi ampigie simu Precious hapa amweleze hii hali ya mzee ambayo anaendelea nayo kwa sasa. Lakini akaambiwa pambane tu. Da, hii kazi inahitaji uvumilivu sana ise. Mida fulani hivi Joe akawa anacheka tu hapa, anaangalia katuni zake anacheka vibaya yani. Lakini muda wa dawa kwa umefika hapa. Aliposikia tu dawa hata sura ikawa imebadilika kabisa. Jachi akajitahidi ampa meze pale na nini, lakini mchizi wala haelewi yani. Akachukua zile dawa akaziweka sikioni. Jachi akaanza kuzipokonya pale yani. Akajaribu kummezesha kwa nguvu, akang'atwa mkono. Mchizi alicheka sana hapa yani. Jachi akakasirika akasepa kwa hasira. Daniel leo amekuja analalamika kinoma kuwa ameenda kwenye chumba cha kaka yake akakuta akijafanyiwa usafi kabisa. Jachi akamwambia Joe amekuwa mkorofi sana. Daniel akafoka sana pale yani. Daniel akamwambia kuwa nimefuatilia kwenye ofisi ambayo uliniambia umefanya kazi, mbona hapa Lagos haipo, ipo Abuja. Jachi akamwambia kuwa yeye walimuelekeza tu aje kufanya kazi hapa, kumbe bibi alidanganya ili apate kazi tu hapo na mbio. Da, vijana wengi sana wanadanganya CV ili wapate kazi tu yani. Inasikitisha sana hii. Hali ya hapa imemchosha kabisa Jachi. Kazi ni ngumu sana kumhudumia huyu mtu. Jachi akasema licha ya kuwa alimwahidi mtoto wake kuwa atamhudumia baba yake, lakini kazi imekuwa ni ngumu sana. Lakini ulisaini mkataba ambao sio wa kuvunja, nitatoweka hata niende mbali tu huko. Esther akampa moyo tu yani. Jachi akasema atampigia simu mtoto wake ili amwambie kabla hajaondoka Lagos. Baada ya kuhakikisha mzee amelala kabisa, akawa amesepa bana Jachi. Kumbe mzee alikuwa hajalala bana. Akawa anachekacheka tu hapa, anamrushia mito na fry tu. Unanikwaza na sipendi kabisa. Hebu acha.
Joe anaelewa basi, anachekacheka tu hapa. Jachi akaona kumbe unapenda michezo akaendelea naye hivyo hivyo yani alicheza sana pale. Sasa Jachi baada ya kugundua hii njia, ikawa utamaduni wake kumhudumia Joe hivi. Hata wakati wa kunywa dawa akawa anamchezesha pale na nini, kisha anakunywa dawa. Joe anameza dawa tu kirahisi yani. Kazi ikawa ni rahisi zaidi kwa Jachi hapa. Michezo mingi hadi kwenye kufanya usafi unaambiwa. Esther akampigia simu Jachi kumuuliza kama ameondoka tayari, lakini akamwambia kuwa aliahirisha mpango wake kwa sababu amepata njia ya kumhudumia Big Joe. Ule upendo wa Jachi ukaongeza ukaribu wa Joe. Hata akimkuta amepumzika hapa lazima akae karibu yake yani. Anaanza kumsomea hadithi za vitabu na nini, mchizi anafurahi tu hapa. Leo wakati Jachi anampa dawa zake Big Joe, akagundua kuwa rangi za hizi dawa ni tofauti kabisa na zile ambazo huwa anampatia kila siku. Hili likamchanganya kidogo Jachi, lakini akashangaa kumwona mchizi leo anakunywa maji peke yake na anaongea sentensi zinaeleweka kabisa. Lakini kuhusu dawa ndio akawa amechanganyikiwa sana. Akawa ameahirisha kummezesha zile dawa na nini, maana alihisi pengine kuna namna ambayo haiko sawa kabisa. Ikabidi akanunua dawa zingine ambazo mara zote huwa anazitumia Joe. Akamwambia zile hazikuwa sahihi, hivyo amemnunulia dawa ambazo anastahili kuzitumia. Basi bana, Jachi ameanza kumpenda Joe hapa na nini na vitu kama hivyo. Joe ameanza kuimarika bana, na upendo ni mkubwa sana kwa Jachi. Siku zote wanasema ukitaka kufanya kazi ya afya lazima uwe na moyo wa upendo na uvumilivu sana. Tunapaswa kuwaheshimu sana madaktari na wauguzi wetu yani. Wanapitia mambo mengi sana yani. Kuna wakati unaweza kuhisi amekujibu vibaya, lakini haujui amekutana na mangapi huko. Inagusa sana hii aisee. Jachi akaendelea na utaratibu wake wa kuandika siku kila jua likizama. Joe leo kuna kitu anataka kuandika pia. Akamsogelea Jachi pale na nini, akaanza kumfundisha upya kabisa namna ya kuandika. Anafundishwa kuandika jina lake yani, na shangwe jingi sana mtu wangu hapa. Mara hali ya Big Joe ikaanza kubadilika hapa, lakini kwa upendo wa kipekee wa Jachi akaanza kumpiga massage pale na nini, mchizi akawa ametulia kabisa. Akashangaa huyu ni binadamu wa aina gani mwenye upendo hivi. Akamsia aendelee na massage pale na nini, inagusa sana hii. Leo kumekucha, Jachi amekuja chumbani kwa Big Joe kumwamsha kitandani, lakini leo hakuwa sawa kabisa yani. Muda wote amekumbatia picha mke wake tu. Jachi akaanza kuimba pale na nini, akacheza cheza pale ili kumshawishi Joe awe sawa, lakini hakuna kitu ambacho kilibadilika mtu wangu. Ndiyo tukarudishwa nyuma sasa namna ambavyo mchizi alikuwa na furaha na familia yake kabla ya matatizo kumpata. Kila akikumbuka hili tukio anajikuta analia tu yani. Jachi ajui afanye nini hapa. Ikabidi ampigie simu Precious akamwambia kuwa wanapaswa mpeleke hospitali mzee wake maana hamuelewi kabisa. Precious naye akaanza kulia pale. Leo ni kumbukumbu ya tarehe ya kufariki kwa mama yake ambaye ni mke wake Big Joe. Ilimgusa sana Jachi hapa. Ikabidi pia aanze kumsaidia mchizi pale na nini. Mishale fulani hivi ya jioni, Jachi amemaliza kumhudumia Big Joe hapa, akamwambia kuwa anapaswa baki hapa ndani. Natakiwa niende chumbani kwangu sasa, kesho asubuhi nitakuja kukuamsha. Lakini Joe akagoma, anataka Jachi alale hapa kitandani. Basi bana, Jachi akawa amekubali, ikabidi alale tu kitandani karibu na mchizi. Mchizi akawa anakumbuka namna ambavyo alikuwa akiishi na mke wake pale, alikuwa akimfanyia surprise za kutosha yani, zikisindikizwa na maneno mazuri hapa. Hizi kumbukumbu zinamtesa kinoma Big Joe. Jachi amekuja kumpa faraja ambayo Big Joe alipoteza kabisa. Big Joe alilala na Jachi usiku mzima bila kumgusa yani. Ingekuwa kwa vijana wetu hawa ovyo pangechimbiku na mbio. Mlinzi leo anamshangaa Jachi na kumwambia kuwa ana bahati sana yani, kwa sababu yeye ndiye mtu wa kwanza kudumu hapa kwa muda mrefu. Akawa anashangaa amewezaje yani. Bibi akaendelea kumzingatia Big Joe pale na nini, akawa anatamani Jachi alale chumbani kwake muda wote yani. Lakini kuna wakati bibi akawa anagoma. Big Joe anafurahi tu kwa sababu anampenda sana Jachi. Jachi akawa na mawazo sana yani, haelewi afanye nini maana Big Joe ameanza kumpenda yani. Esther leo amempigia simu, analalamika hajamtafuta muda mrefu sana. Jachi akasema alikuwa busy sana na kazi yani, lakini ananitaka nilale karibu yake. Esther akashangaa sana yani, unawezaje kulala na Tahira wewe? Sio Tahira, ana akili zake timamu huyu. Mara Big Joe akaingia ameshika kitabu anataka asomewe hapa. Sasa Daniel leo amemletea mchizi kitoi fulani hivi, eti anataka mwana awe anakichezea hapa kwa kuweka vidole vyake. Alimlazimisha sana aweke mkono wake pale, lakini mchizi akawa amegoma. Au anataka achukue saini kwa nguvu ili mali za mwana azichukue Daniel mwenyewe. Tutajua huko mbele mtu wangu. Na huo ndio kawa mwisho wa sehemu ya kwanza tambala hili mtu wangu, linaitwa Joe's Heart. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Endelea kusubscribe, kucomment pamoja na kushare kwa wengine ili wawe sehemu ya familia hii kubwa.